Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani simwendee kiongozi wa umma, nabii wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Ni wakati mwingine tu katika harakati zetu za da-WAA MITAANI katika Kajiado County, ambaye hapa tumeweza kuingia katika mpaka wa Kenya Tanzania hapa Namanga na kadhalika. Dawa kama hii inaendelea ni kwa ajili ya kuwafikishia viumbe ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni majukumu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuachia kufikisha ujumbe kama huu kwa wanadamu waweze kufahamu, tena kwa hekima kama alivyosema ndani ya Qur'an ya 16 125 Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waite watu katika njia ya Mola wako tena kwa hekima na mawaidha mema, sio kuwatukana wao au kuwatukania dini yao. Kwa njia hiyo hauwezi ukamuongoza mtu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumeweza kujumuika mimi na amiri wangu Yusuf Wambugu insha Allah Ta'ala, kwa sababu ya harakati ambayo tutaweza kuifanya kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwakilisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa viumbe kwamba huyu ndio mtume aliyotuma kwa ajili ya watu wote. Quran ndio the last message ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kwa ajili ya watu wote. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama, unajua Kiswahili vizuri? Kidogo kidogo. Huyu dada yetu kabisa katika Uislamu. Lakini dada yenu ni msichana yenu ameingia katika Uislamu. Je, kuna siku ashakwambia kuhusu dini ya Kiislamu kidogo? Mama. Hebu muulize katika lugha ya Kimasai. Ushamueleza kuhusu Muhammad?
Itoning'o aikata?
Ushasikia kuhusu Muhammad mama? Mama. Ushasikia mtu anaitwa Muhammad?
Tejo taa atoning'o.
Ushasikia mtu anaitwa Muhammad? Muhammad. Muhammad ukisikia unasikia ni nani?
Sijafuatilia hivyo.
Haujafuatilia sana. Muhammad ni mtume wa Kiislamu.
Sipige sisi picha.
Nasikia mimi tu. Nasikia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa ndio Waislamu tunamfuata. Ni kama vile Yesu. Yesu namjua? Yesu namwamini? Kadhalika kama vile namwamini Yesu, pia Muhammad ni mtume kama vile Musa na Yesu na wengineo. Na Yesu namkubali na Muhammad pia tunamwamini. Wote ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Je, ushaona kitabu ambaye Muhammad amepatiwa? Ile kitabu Waislamu anasoma, ushaona? Ushaisikia vile inasema? Ushasikia? Hebu mfungulie muoshe. Hii ndio kitabu ya Biblia ya Wakristo na ya Waislamu. Hii ndio ya Waislamu sasa hii. Mfungulie katikati hivi. Hii ndio ukisikia Qur'an ya Waislamu ndio hii. Pande moja imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, pande nyingine imeandikwa na Kiswahili. Na iko ya Kimasai pia, iko ya Kizungu pia, iko ya Kikuyu pia, ili watu wote wapate ujumbe ule ambaye Mwenyezi Mungu ameutuma duniani. Ningependa tusome andiko moja tu hapa alafu uendelee biashara yako, usikie Muhammad anasema nini. 49:13 Qur'an. Hiyo andiko moja tu usikie Muhammad amesema nini ndani ya Qur'an, alafu na sisi tuendelee na Mungu abariki sana biashara yako mama.
Enyi watu,
Mungu asema enyi watu.
kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam
Mungu asema ametumba sisi wanadamu wote kutokana na yule mwanaume mmoja ambaye ni Adam
na yule mwanamke mmoja Hawa,
na yule mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, wa Kristo muita Eve ama bibi ya Adam ndio.
na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali
Kisha Mungu ametufanyeni mataifa mbalimbali, Kenya, Somalia, Uganda, Rwanda, Burundi na makabila mbalimbali kama vile ni Masai, kuna Mmeru, kuna Mkikuyu, kuna Mjaluo.
ili mpate kujuana tu basi,
Huyu akiongea unajua ni Masai, huyu akiongea ni Mmeru, huyu akiongea unajua ni Mjaluo, ili mjuane tu ndio.
ili msikijaliane, yani msichezeane.
Yaani msije ukamdharau kabila ya mwingine. Mungu amesema hapana, msidharauni kama kabila zenu ndio.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Yaani yule ambaye anamuogopa Mungu zaidi katika sisi binadamu, huyo ndio mbora mbele ya Mwenyezi Mungu. Huyo ndio mtu mzuri. Yule ambaye anaogopa nani? Mungu zaidi. Hiyo ndio Qur'an na ndio Mtume Muhammad alipatiwa. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tunaheshimu kila mtu. Awe ni mkubwa ni mdogo, kama wewe ni mama yetu na kuheshimu kama mama yetu, sisi ni vijana wako, tunatembea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuwafikishia watu neno la Mwenyezi Mungu. Sawa mama?
Kwa hivyo karibu sana dadangu, pia jaribu kuongea na dada zetu polepole polepole, huenda Mwenyezi Mungu awapatie hidayah wakaongoka, tukawa pamoja katika Uislamu. Sawa? Jina ni nani?
Zainabu.
Zainabu. Zainabu, maybe baba na mama ni Waislamu ama?
Wote ni Waislamu, wengine ni Wakristo kwa
Asante. Na tangu usilimu mpaka saa hii ni miaka kama ngapi hivi?
23.
23. We!
25.
25. We, umedumu kweli katika Uislamu, mashaallah. Na pengine baada umesilimu, umetoka katika dini ama ya mila ya Wamasai ama ulikuwa Mkristo?
Nimetoka kwa mila.
Kwa mila. Je, baada ya kuacha mila na kuwa Muislamu, marafiki zako walikuchukuliaje? Familia wa karibu walikufikiriaje? Na uliishi na wao namna gani kwa muda mfupi kabla hujafahamu Uislamu?
Kidogo nilikuwa na utofauti, lakini wamekuja kunielewa, tunakaa vizuri sasa na wao.
Kwa hivyo sasa hivi hakuna shida.
Hakuna shida.
Asante. Na ndugu zako wa kifamilia karibu na wao, baada ya wewe kuacha mila na ukaingia katika Uislamu, je, walikutenga?
Hapana, tuko pamoja na wao, wengine wengi wamebadilika.
Asante. Kwa sababu wewe umeingia katika Uislamu na umefahamu Uislamu kidogo, umeweza kuelewa dini yako. Je, unaona kama kuna vitu katika Uislamu zinakubaliana mila ya Wamasai?
Mengi tu.
Kama kitu gani ambaye katika Uislamu baada ya kuelewa Uislamu inaambatana kidogo na Uislamu?
Heshima.
Heshima.
Ndio, mwanamke wa Kimasai ana heshima kama Muislamu, anajistiri vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo iko kwa mila ambayo kidogo inaandamana na Kimasai.
Na je, katika mila ya Wamasai, je, inaruhusiwa mwanamume kuwa na mwanamke zaidi ya moja?
Ndio.
Kwa hivyo katika mila ya Wamasai hakuna shida mwanaume kuwa na mke zaidi ya moja.
Hakuna wanao.
Kwa hivyo katika Uislamu, mila ya Uislamu na mila ya Wamasai upande wa kuoa wanawake haina shida.
Haina shida.
Asante. Kwa hivyo dadangu, nafikiri pia umeolewa na Muislamu.
Ndio, nimeolewa na watoto wote ni wako madrasa.
Una watoto pia? Wote wanasoma madrasa? Asante. Karibu sana, na jukumu tunalo kwa sababu hawa wote ni katika umma wa Nabii Muhammad, na ni jukumu letu sisi kama Waislamu tuweze kuwafikishia. Sisi si kazi yetu kuwasilimisha, sisi ni kufikisha. Yule anayetaka anaongoka, kwa sababu hatuwezi kumuongoza yote isipokuwa Mwenyezi Mungu anaongoza. Kwa hivyo jukumu ambao uko nalo, kwa sababu hapa mahali amba Namanga hapa, hawa ni wenzako, baadhi wanajua Kiswahili, baadhi Kiswahili hawajui. Kwa hivyo ni wewe uchukue nafasi kama hiyo ya kuwafikishia dini, hata kama ni kidogo kidogo, huenda Mwenyezi Mungu akawaongoza. Tuko pamoja? Kwa hivyo asante sana. Mzee wangu, habari yako?
Mimi naitwa China Harun Olelende.
Wewe ni Mkristo, Muislamu au unafuata mila ya Masai?
Mimi ni Catholic Church.
Wewe ni Roman Catholic?
Yeah.
Asante. Na katika Roman Catholic, mi najua Roman Catholic wanasema kuoa ni mwanamke mmoja, na Wamasai mila yao wanaoa mke zaidi ya moja. Imekuwaje ukaacha mila ya Wamasai ukafuata Roman Catholic?
Na mimi sasa baba yangu ulikuta wakati ulikuwa Catholic hapa Namanga, na mimi naishi Kimokowa, kijiji ya Kimokowa, lakini wilaya ya Longido.
Alafu
Nimekuta baba yangu wakati ulikuwa amefanya hivyo.
na kwa mfano wewe una wake wangapi mpaka sasa hivi?
Mimi iko na mke mmoja tu na amefanya sherehe na yeye na amefanya harusi sasa na ako na watoto 7.
Na uko na mpango wa kuongeza mke wa pili?
Hapana, mimi sitaki kwa sababu Catholic amekataa.
Na kama Roman Catholic imekataa kuongeza mke wa pili, si Roman Catholic wanafuata Biblia?
Nafuata
Biblia inakataa mtu kuwa na mke zaidi ya moja ama ni Roman Catholic?
hiyo Roman Catholic kwa sababu najua sasa yule mtu ambaye unaoa mabibi ya 4, wengine unaoa bibi 14 kwa Maasai katika dunia hii ya Tanzania haifai, kwa sababu hapo sio mzuri bana.
Kwa hivyo sheria ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu anafaa kuwa na mke mmoja ama mke zaidi ya moja.
Natakiwa kuwa mke mmoja kwa sababu hiyo nakutosha na watoto natoka.
Yeru, wewe unaamini Biblia?
Naamini kwa sababu mimi najua kusoma na kuandika.
She, naomba unipatie Biblia hapo tuangalie kama Mungu anasema tuwe mke mmoja ama ni mke zaidi ya moja.
Karibu kunipatia Biblia ya Uislamu.
Hapa hii ya Waislamu rudisha. Hapana. Tumerudisha. Lete hii.
Lete hii.
Hii ya Waislamu hapana. Karibia hapa, karibia hapa. Karibia hapa. Haya, hii Biblia ni ya Wakristo. Unaona hii? Hii ni ya Wakristo.
Na kwani sasa wewe unatembea na hii na wewe unatembea na ile ya Uislamu?
Kwani yote si ni ya Mungu? Yote si ni ya Mungu? Na mimi
Lakini Uislamu ndio kwanza katika duniani.
hii ni ya Mungu, hii ni ya Mungu na mimi ni wa Mungu. Sote ni wa Mungu.
Najua, ngoja nikueleze Biblia kwa kabla hajasoma. Biblia hii Unasema tu Waislamu ndio watu wa kwanza kukosa Mungu katika hudumu soja.
Hebu kabla tuingie kwa Waislamu, hebu naomba tuangalie hapa. Hii ni kitabu cha Mungu kama mnavyokijua, mnakiheshimu, si ni kweli eh? Swali najiuliza hapa. Katika hii kitabu cha Biblia umesema Roman Catholic kuoa mwanamke ni mmoja, si ni kweli eh? Je, katika kitabu cha Biblia imeruhusiwa mtu kuwa na mke zaidi ya moja au ni sheria ya Roman Catholic?
Sasa mheshimiwa, unajua Catholic nasema tu mwanamke mmoja tu peke yake ndio anakutosha, watoto natoka kama mayai ya kuku.
Hebu nifungulie hapa kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Ni 10:21 15 au 15:21. Hebu sikia neno, usikie vile Mwenyezi Mungu ametueleza. Je, inafaa mtu kuwa na mke zaidi ya moja au anafaa kuwa na mke mmoja? Kwa sababu kuna sheria ya binadamu, kuna sheria ambayo Mungu ameleta wanadamu waisikie. Tuko pamoja eh? Sasa hebu tusikie katika kitabu tujue je inasema namna gani. Naam, hebu soma.
Unasema
15:21, ikiwa mtu ana mke mmoja 21
21:15.
15:21.
21:15. Akiwa mtu yuna wake wawili,
Hiyo ni Mungu eh? Anasema, unajua kusoma Masai? Haya, naomba muonyeshe.
Haya ndio naonyesha wale kwa Kimasai.
Inasema hivi, haya, msomee sasa.
Etejo ore oltung'ani oota nkituak are neme eseriani ina.
Naomba usome kwa Kiswahili alafu aitafsiri kwa Kimasai.
Akiwa mtu yuna wake wawili,
Ore oltung'ani oota nkituak are, ngoja bana.
Yaani kama mtu ako na bibi mbili. Ehe.
Wewe soma, unajua mimi nakufuata.
mmoja ampenda,
Na iyo peeyiolou ina ninyorraa.
mmoja hampendi,
Niminyor ina niyama ina kinyi etii enda botor.
na wamemzalia watoto,
Naa torrono amu itoikio nkera
ampendaye na asiyempenda,
niminyor neeku kinyor ninye.
wote wawili.
Pokirare.
Na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyempenda,
Ore ina nitoikio tedukuya neeku naa inyor kake iyieu aibai enda nkae.
ndipo atapokuwa
Ore naa ine naa mee sidai ine.
ya kwamba siku atakaowaridhisha
Mee sidai ina amu lasima nikintalak Enkai.
wanawe alivyo navyo,
Ore inewueji tenakata nji naa kiba naa Olaitoriani eniasitata.
asimweke mwana wa ampendaye kuwa
Ore Enkai naa kenyor ninye Enkai iltung'anak ooyama aa iltung'anak aare ake.
Sasa Mungu amesema sawa eh? Ikiwa mtu ana mke zaidi ya moja. Sasa hii ni sheria ambayo Mungu anaweka kwa mwanaume mwenye bibi wawili. Alafu Masai unasema wewe bibi ni mmoja. How comes Mungu aseme uwe na mke zaidi ya moja alafu Masai unasema mke ni mmoja?
Ndio. Sasa hapo ngoja basi.
Biblia hicho.
Najua
Hebu tusongee kidogo tusifunge biashara. Wasije kasirika binadamu najua. Tusongee kidogo namna hiyo.
twendeni huko tu.
Hapo ni sawa. Kijana, habari yako?
Hapo.
Mambo vipi?
Ama anaita Frenki.
Wanakuita nani? Freddy. Freddy ni Muislamu au Mkristo?
Mkristo Frenki.
Frenki. Wa kanisa gani?
Ah, Mkatoliki.
Roman Catholic. Asante. Nilikuwa naongea na mzee wangu hapa, tunajaribu kujalia kidogo mambo ya Mungu. Ananiambia Roman Catholic hairuhusiwi mwanaume kuwa na mwanamke zaidi ya moja. Je, hii maneno ni kweli ama ni maneno ya Roman Catholic?
Ni kweli, ni kweli.
Kwamba ukiwa Roman Catholic mke ni moja.
Ah, unaweza tukua kwa watu waka wawili sawa.
Lakini sheria ya kanisa inakataa.
Inakataa eh.
Na wewe ni Masai ama?
Eh, Masai.
Na katika mila ya Wamasai, Wamasai wanaoa mke zaidi ya moja, si ni kweli?
Unaweza kwa hata wake watano.
Hata watano. Sasa wewe kama Masai utafuata mila ya Wamasai kuoa na
Eh. Kwa kawaida unafuata tu mila ya Masai.
kwa hivyo kanisa unaweka pembeni.
Ni sawa, wewe unaweka kanisa za pembeni unafuata tu mila yako.
Asante sana. Haya, na swali ya pili kuhusu Roman Catholic. Roman Catholic kuna kiongozi pale anaitwa Father ama Baba Mtakatifu, si ni kweli eh?
Ni kweli.
Katika sheria Roman Catholic ule father hafai kuwa na mke, kweli?
Kwa nini asiwe na mke?
Hiyo ni sheria. Unasemaje mzee wangu?
Ni kweli kwenye kanisa Roman Catholic Kisheria yao, yani hawaruhusu nani father awe na mke,
Awe na mke. Anafaa kukaa bila mke.
anafaa kukaa bila mke kuwa mulezi wa kanisa.
Na wewe mzee wangu, kulingana na ufahamu wako na vile Mungu ameumba binadamu, ni sahihi mwanaume kukaa bila mwanamke ndio aongoze nyumba ya Mungu?
Sio sahihi.
Sio sahihi. Hebu tusikie Mungu asemaje. Andiko moja mzee, na wale wengine ambao wako hapo wa Roman Catholic pia wasikie. 3:1 kitabu cha Timotheo wa kwanza inasemaje?
3:1 Timotheo wa kwanza.
Naam. Hebu sikia mzee wangu, maneno yako ni makweli na ni ya support kwa na andiko.
3:1
Timotheo.
Timotheo wa kwanza.
Naam, mzee wangu ni mzuri sana.
Ni neno la kuaminiwa.
Tunaambiwa neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema,
Kama hiyo father anafanya, anaambiwa ni kazi nzuri hiyo anataka.
basi imempasa askofu awe mtu asiye wa kulaumiwa,
Awe askofu sio mtu wa kulaumiwa, awe ni mume wa mke.
mume wa mke mmoja mmoja.
Sasa hii ni Biblia inasema askofu anafaa kuwa na mke mmoja, na askofu naona hana mke. Sasa swali najiuliza, yeye anafuata Biblia au Biblia inamfuata yeye?
Kwa hapo Biblia hiyo hajafuata Biblia vile anavyotaka Biblia, kwa kuwa inaita Biblia inasema kwamba mwanaume awe na mke, na hata tangu mwanzo Mungu alipoumba
Aliumba Adam na Hawa
Adam na Hawa alimuumba mtu mmoja na mtu mmoja, na maana mke na bwana. Kwa hivyo sahihi kabisa tu kila mtu awe na mke mmoja. Alafu sahihi kuna swali nilikuwa nauliza pale, ulikuwa umeuliza kwamba Wamasai anao wake wengi na hata Waislamu anao wake wengi, lakini Biblia kimungu tangu tulipoumbwa hapa duniani mwanamke mmoja ndio Mungu alikuwa anaruhusu tuoe mwanamke mmoja.
katika mila ya Wamasai.
Maana Adamu mtu wa kwanza, binadamu wa kwanza alikuwa na mke mmoja, na Mungu alikuwa hajakosea ili awe na mke mmoja, alikuwa sahihi kabisa. Lakini mimi nashangaa sana Muislamu pamoja na Masai, kwa kuwa sisi wenyewe wote tumekosea, maana inahitajika kuwa na mke mmoja, na hata Biblia inasema awe na mke. Sasa hapo paa mimi nakwambia hiyo, mimi nakwambia ukweli kabisa,
Sasa na mimi kidogo maneno yako ni mazuri, lakini katika mujibu wa Biblia, wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo?
mimi ni Mkristo, naamini Biblia.
Si unaamini Biblia? Hebu sikia hiyo 21:15, hebu sikia vile Mungu anasema hapo kuhusu kuoa.
Kitabu gani?
Kumbukumbu
Kumbukumbu ya Torati.
hii hapa mzee.
Haya, sikiza babangu hapo.
Akiwa mtu yuna wake wawili
Sasa hii ni sheria Mungu anapatia Musa. Anamwambia ikiwa mtu mmoja ako na wake,
wawili, mmoja ampenda, mmoja hampendi.
Sasa hii ni sheria Mungu anawekea mwanaume mwenye bibi ngapi?
Mwenye bibi mbili,
Sasa utasemaje mtu awe mke mmoja wakati Mungu anajua huyu mwanaume anaweza kuwa na wake wawili, ndio maana akamletea sheria.
kwa sababu binadamu amejiwekea sheria yeye mwenyewe kuwa na mke zaidi ya wake wawili.
Asante. Na hiyo sheria baada ya kuwa ni binadamu amejiwekea, because sio lazima hata katika Uislamu sio lazima mwanaume kuwa na wake wawili katika Uislamu. It's not a must, it's not a compulsory. Sio lazima, lakini ukitaka imefunguliwa mlango. Kwa mfano, unaweza kuwa mwanamke mzee wangu, yule mama akawa ni mgonjwa, hawezi kupona kwa haraka, hawezi kutimizia haja zako, au yule mama akawa ni tasa, hapati watoto na wewe unahitaji watoto. Wakristo kuliko waongeze mke wa pili aishi na yeye, anamfukuza huu wa kwanza because hazai, anaoa mwingine, na si mapenzi yake. Ndio unaona Nabii Ibrahim alikaa na Sara. Sara hakupata mtoto, akamchukua mjakazi wake ambaye ni Hajiri, akazaa na yeye mtoto. Wala Mungu hajawahi kusema ni makosa Ibrahim ulifanya. Kwa pamoja eh? Kwa hivyo maybe umeoa mwanamke amekuwa ni mgonjwa, hawezi akapona, usimfukuze, ni mtihani Mungu amempatia, unaongeza mke wa pili. Ama umeoa mwanamke amekataa kuzaa, si mapenzi yake, amekataa kuzaa, usimfukuze.
Kaa na yeye, zungumza na yeye, ongeza mke wa pili, waishi pamoja, lakini usimtimue. Hii ndio sheria. Lakini katika Uislamu sio lazima mwanaume kuwa na wake wawili, it's not a must. Lakini kama uko na uwezo wa kuwalisha, ya kuwavalisha na kuishi nao vizuri, inakubaliwa. Na hii sheria Mungu ndani ya Biblia amesema ikiwa mtu ako na wake wawili. Kwa hivyo Mungu anajua mwanadamu anaweza kuwa na wake wawili. Na Qur'ani pia kuna maneno ambayo imezungumza. Qur'ani iko wapi?
Mheshimiwa,
Naam, kidogo. Pia Qur'ani naomba usikie kama vile Biblia imesema. Pia Qur'ani kuna maneno matamu tu, 4:3 kitabu cha Qur'ani. Hayo hayo maneno tu inazungumza kuhusu kuoa.
Swali utauliza sasa hivi.
Habari yako mama? Salama. Unajua Kiswahili mama? Unajua Kiswahili?
Sielewi.
Mayolo Kiswahili. She, hata wewe mama Kiswahili mayolo?
Mayiolo.
Mayolo. She, haya sikiza hapo.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu wa mayatima,
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oweni mnaowapenda katika wanawake,
Oweni mnaowapenda katika wanawake.
maadamu mtawafanyia insafu.
Asante.
Wawili, watatu, wanne tu.
Wawili, watatu,
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Kama una uwezo wa kuwalisha wake wawili ama watatu, basi wewe baki na kamoja pekee kama taa ya pikipiki.
basi oweni mmoja tu.
Unaona eh? Unabaki na kamoja tu, hako unakasaidia, mnaishi naye vizuri. Sio lazima kwa Muislamu kuwa na mke zaidi ya moja. Lakini kama uko na uwezo unaambiwa chukua. Kwa hivyo pia mzee wangu, kwa mujibu wa kitabu chako Biblia, unafaa uongeze mke wa pili.
Na mimi naumwa na mguu.
Mke wawili. Ama mama unasemaje? Mama unasemaje? Mama amecheka sana, amefurahi. Mambo vipi? Salama. Naweza kuzungumza?